Kati ya sampuli 744 zilizopimwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Kanda ya Nyanda za Juu Kusini TMDA, ni sampuli moja imegundulika kuwa na tatizo katika kutumika kwake kwa jamii. Akitoa takwimu hizo, kaimu meneja wa TMDA Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Grace Kapande, mbele ya timu ya maafisa habari wa serikali wanaotoka Wizara ya Afya na taasisi zake 17, amesema upimaji huo umefanyika ndani ya miaka 4 ambapo imeonekana kupungua kwa kemikali hatarishi ambazo kwa kipindi cha nyuma zilionekana kuwa nyingi na kuhatarisha maisha ya watumiaji.
Ni kufanya usajili wa bidhaa. Kwa kama mamlaka inapofanya usajili wa bidhaa, kama kanda sisi huwa tunafanya mchakato mzima wa kupokea usajili, maombi ya usajili wa bidhaa, na tukishapokea hayo maombi tunayapeleka makao makuu kwa ajili ya hatua nzima ya usajili. Kwa nini tunafanya usajili wa bidhaa? Ni kwa ajili, hatufanyi tu usajili, tunafanya usajili wa bidhaa kuhakikisha kwamba hizi bidhaa ambazo anatumia mwananchi ni bora na ni salama. Na jukumu lingine pia sio tu kusajili bidhaa, tunasajili pia maeneo ambayo yanajihusisha na uhifadhi na utengenezaji wa hizi bidhaa, kwamba tuna dawa, vifaa tiba na vitendanishi.
Kwa upande wake, mfamasia wa hospitali ya mkoa wa Mbeya Geoffrey Kalengo anaelezea namna wanavyohakikisha dawa zinazowafikia wagonjwa zikiwa salama kwa matumizi.
Unawezekana kabisa ukapima alafu mwisho wa siku ukapata rangi tofauti. Kwa mfano ukapata rangi ya kijani au njano, usipate hii hapa. Maanake unapata picha moja kwa moja kwamba kilichopo mle ndani kimekosewa, sio dawa. Na utakapompa mgonjwa, maanake atameza, haitamsaidia. Atarudia, atameza, haitamsaidia. Kwa hiyo vifo vitapatikana vingi, lakini pia na resistance zitatokea nyingi sana.